Yes guys, mambo imechemka na mambo ni moto na hapa hatutoki. Hapa tumesema ya kwamba suluhisho lazima tupate, na tukishaipata ndio tunajua tunasaidiana kivipi. Mnajua ya kwamba huyu ni Brayo na Brayo ni ana date Carol, na Brayo amesema ya kwamba Carol ako na mimba yake, na vita tumetoka kupigana pale si vita rahisi. So ikabidi niite Liz from where she was, ikabidi niite Liz at least tusikie the both stories venye inaendelea, kwa sababu sijui kama Liz anajua Brayo, sijui kama Brayo anajua Liz and each and everything, na tupate solution hapa hivi, kwa sababu at long last tunataka each and every person arudi back to mwenye alikuwa nayo. Liz hapa hivi alikuwa church, tulimtoa jana na ninajua ameombewa and each and everything imekuwa poa, at least sahii stress imepungua, lakini vile stress inapungua ndiyo mambo inaendelea kukua moto na vile ndiyo mambo inaendelea kuwa ngumu, na vile tu tuliwaambia ya kwamba tulikuwa pale na pasta na tukaambiwa Kamau is not possessed in any way. Kamau anafanya kitu anajua, kwani kuna jambo lipi? Without wasting a lot of time, Liz, utasalimia tu watu.
Hello guys. Ni mimi bado Liz. Ningependa kusema naendelea vizuri. I'm recovering from my shocks. Na bado naomba tu you guys you pray for me and I hope everything is going to get better. Thank you.
Yeah. Bwana Brayo, najua umekasirika bro, na sijui kama utagotea watu ama utagotea. Salimia, just say hi.
Actually mimi sina haja ya kugotea watu kwanza.
Yeah.
Kwanza thank God Liz ametoka kanisa. Nataka tu kuuliza kitu moja, Liz. After all the struggles zenye umeona nimepitia with your sister, unawezaje kubali anachukuliwa na your man, bwanako?
Okay, mimi kitu naweza sema nimekuwa na Riaga all this time.
Yes.
Liz ni mimi na Karo ni sister yangu. Lakini sister yangu amekwamilia nani? Bwanangu. Mpaka mi sijui kama ni kurogwa ama ni nini. Tumejaribu kumgombeza, nimeongea, nimepigana vita, uliza Riaga hapa. Nimejaribu kufanya kila kitu. Mimi siwezi taka de msichana mwingine akuwe na mtu mwenye mi napenda. I can't allow another woman to be with the man that I love. So it's not that mimi ndo nimependa ikuwe hivyo.
But Liz, unajua sister yako kuna ball yangu.
Eh? Mimi
Do you know that? Unajua hivyo?
I don't think kama Karo ako na ball. Mimi sidhani.
You don't think. Lakini Brian amesema ya kwamba dem alitoka kwake akiwa na ball na ball sahii ni kama maybe iko one month, 2 months hapo hivyo, na Karo mwenyewe anasema ya kwamba mimba ni ya bwanako Kamau. Hapo tutasaidiana hapo kivipi?
Eh, bwanangu aje?
Si Karo ndio Karo amesema ya kwamba mimba ni ya bwanake, si ndio? Lakini wewe unajua ball ni yako, si ndio?
Niko sure ball ni yangu. I'm 100% sure. Hata tukienda sahi kwa keja yangu naweza kuonyesha all the things tumepata kuconfirm that thing. Is that sijui hata nini nimemfanyia sahi.
Like you don't know what you have done to Carol.
Actually hadi sijui nimemfanyia nini I deserve this.
Lakini umejua hapa tunafaa kupata suluhisho at least at long last, kila mtu abaki na kitu yenye anapanda.
Kwani Karo ali Karo ako na ball?
Hata hiyo ndio information yenye tunapata.
I don't think that can be my iwezi kuwa ball ya Kamau wangu because hadi since wakuwe na relationship ijakuwa that month ama am I wrong? Imekuwa one month kweli?
But unajua pia tuwezi judge kwa sababu inasemekana ya kwamba hao watu walikuwa wana date chini ya maji.
Yeah. Wali yeah.
Kwa sababu this is not a relationship yenye imeanza juzi, inasemekana ya kwamba walikuwa wana date chini ya maji.
Yeah,
The pastor mwenyewe alikuwa amesema pale Liz, nani Carol na Kamau walikuwa wana date chini ya maji. Unaona? Na vile by the way Liz, nani Liz, do you know that Carol is not your biological sister?
Aje?
Carol is not your biological sister. Do you know that?
No, Carol is my sister. We've been raised with our mom. Ni sistangu.
Ni sister yako. Wewe unajulia hapo.
Yeah, she's my blood sister.
Wewe umejua hivyo. Hiyo wacha tuishi hapo.
Eh, ni sistangu.
Kitu imetuleta hapo for now ni huyu atapata right yake aje, wewe pia utapata right yako aje, kwa sababu guys, hata nyinyi mnaweza tusaidia, comment hapo chini tuambie hawa watu wawili watasaidiana kivipi, kwa sababu amerukwa kipetro kiyesu. Carol amesema ya kwamba mjui, na jamaa anasema ya kwamba bro, wewe ndio unajua vitu umefanyia yule dem, si ndio? You can tell her sister vitu umepitia na yeye, vitu umemfanyia zote bro.
Actually there's no much nafaa kukuambia juu Liz mwenyewe hapa tumekuwa in good terms na yeye. Tumekuwa tukiongea almost everything. Nimekuwa nikimwomba advice as our big sister. Of course wazazi wako wanajua, but nilikuwa namtumia kama everything enye dem anahitaji. Everything the surprise nilikuwa nafanya ilikuwa idea kutoka kwa Liz.
Ilikuwa idea kutoka kwa Liz.
Exactly.
Na Liz, mbona hukusema tu hizi vitu from mwanzo tu hivyo? Mbona huku bring the boy into the picture from the mwanzo?
So Riaga, like kama kila kitu tu vile inaonekana tu.
Yes.
Mimi Liz, mimi nimezaliwa tu hivi. Mimi ni msee mzuri tu, kila mtu anajua. I've always wished the best for my sister na maisha yake yote, kila kitu yake. Hata unaweza pata amekosana na boy wake huyu, mi sitaki waachane. Na kuja naambia huyu boy hata kama ni Karo amemkosea, aone vile anafanya hivi, maybe afanye nini, amsurprise, amfanye nini, warudiane. Hivyo tu mimi nimekuwa nikimtakianga tu Karo vitu mzuri tu.
Good life, yes.
Na Karo knows everything. That's why mi pia nilikuwa namuuliza mbona sasa, like mbona tena ukwamilie mume wangu when you have somebody mwenye anakupenda.
Anakupenda, yes.
Ndio mpaka sasa mimi I'm surprised kama already sasa mi pia siwezi jua kama ni boli yako ama ni boli ya sister nani bwanangu.
And do you know this man as a good man ama a bad person? According to you, this man is a bad man or a good person?
For the time I've been with him ama context mi nimekuwa na yeye, mi naweza sema naweza jua good virtues zake mpaka hapo tu.
Na bro, kuna hii story imetokea pale mkiwa mnagombana gombana hivi, ikisemekana ya kwamba wewe kuna msichana ulicheat na yeye. Hiyo ni ukweli ama ni uongo, bro?
Actually, it was a prank. Tuliongea na Carol mwenyewe, nilikuwa na prank. Actually, nilikuwa nataka kuona vile anaweza behave if I was cheating. Of course niliona is not a good thing, but we talked that and then tukarudi kila kitu mimi niko sawa.
Like everything is now okay.
Everything is okay.
Hadi ikakuwa okay, like okay, mlikuwa mnajiprank aje? Kwa sababu hata huyo msichana mimi naona nitamtafuta bro, kama ni ilikuwa ni prank, kwa sababu umejaa, you cannot ally with one person, unaona?
Yeah, you
You cannot ally with one person. Kama ilikuwa prank bro, mi nitatafuta huyo msichana wijue, tujue mambo inakuwa vipi. Kama ilikuwa prank pia ni sawa, kama haikuwa prank tunajua mambo inakuwa vipi. So wewe, what is your information to Carol? Like wewe unamtaka back and your kid and everything.
As for informations, I want my wife back. Because according to my plans, hata Liz anaweza confirm saizi.
Please do so.
I had
Tafadhali, tafadhali, I beg you in the name of God, fanya hivyo. Chukua bibi yako, chukua Karo kaa na yeye. At least na mimi pia anipatie chance ya kukuwa na mume wangu. Kai. Chukua tu Karo, mchukue tafadhali. Chukua na yeye bro, mchukue.
Okay, on how watapatana aje ama atamchukua kivipi? That is the biggest question hapa.
But Riaga, you are a man, you can speak yourself to a woman.
Atampata aje?
Enda uongeleshe mwanamke wako jameni, muongeleshe because Karo hajarogwa na Karo si mtoto. Kama you guys have been mmekuwa pamoja hivyo mpaka sahii ako na mtoi wako ama sijui ni ya bwanangu. I think you guys you've made it for quite some time now. Anakuelewa. You guys endeni mtafute your ways, mkuwe pamoja. At least mimi aniachie mume wangu because we mi siwezi.
And mmeinteract na Kamau leo, si ndio?
Yeah.
Yeah, what can you tell about Kamau? Do you think like Kamau ni mtu ata give up on Karo ama ni nini? Na hata we umeona vile but actually wamepigana. These people have fought.
Come, my husband and
And yeah, na, ni hawa ni watu wenye wanafaa kupeleka mahali place moja, ni watu wanafaa kukaa kwa kiti moja na heshima.
What if mfanye tu kitu simple hivi? What if you just take your wife or your girlfriend muende na mimi pia nichukue Kamau tukue tuishi na amani hivyo. Is that simple?
Yeah, that is what we want.
Yeah.
And on your side umesema ya kwamba yeye amesema ya kwamba anataka Karo back, si ndio?
Yeah.
Na wewe umesema unataka Kamau back.
Mi nataka Kamau back.
So what can we do? What can we do ili hii kitu yote ifanyike? But then guys, if you can remember what was supposed to happen in 2 days, ilikuwa tayari ifanyike. If you can remember, there was something which was supposed to happen within 2 days. Kumbe haikuwa wedding, it was, unakumbuka hiyo story? Kumbe ilikuwa Kamau na, by the way sijakwambia, Kamau na Carol wametafuta mzazi wako, tulikuwa na wao. Kamau alikuwa Yeah, walikuwa pale wamekuja kupropozia, alikuja kupropozia Carol mbele ya mama yako akimwambia anataka blessings za mama yako ili maisha yao
Mama yangu.
Ngoja, ngoja.
Yes.
Proposal tena.
Karo, as in Kamau alienda kupropozia sister yangu mbele ya mamangu.
Actually, yes, mbele ya mama yako, mbele ya mama yako. They needed nini inaitwaje, they needed blessing from the mother now. They now needed blessing from the mother, and your wife was there supporting, like alikuwa ana support hiyo kitu ifanyike hapo hapo. So me I don't know, and that is where mamako alisema ya kwamba Carol is not her biological son, unaona?
Daughter, I mean.
Ya daughter, unaget? Alisema ya kwamba mama ya Carol alikufa, yeye akaamua kuchukua Carol, unaona?
Yeye akaamua kuchukua Carol. So what is not happening hapa hivi?
Okay.
You get
Now I see why tumekuwa na differences sana na Caro, but all this time mimi nimemchukulia kama sister yangu. Hata even now we've bonded. As, unajua bond.
Yes.
As in tumekaa na yeye, ni msichana tumepitia pamoja na yeye. Mi siwezi like sijai mtreat vibaya. Mpaka tu sahii tumekuja kukoseana tukiwa tu wakubwa juu ya wanaume tu. So Juu ya mwanaume in fact.
Mwanaume.
Just because of Kamau ndio hapo ndio tumekosana na yeye for the first time. Inaweza kuonyesha mi sijaijua Caro ni maybe my step sister.
Mtu mbaya.
Nimekuwa nikimpenda hivyo all along. But now I get the sasa ndio maana naelewa mbona Caro anaweza fanya hizi vitu zote because I was not her blood. Yeah. Ndio maana anaweza panga kifo changu, ndio maana anaweza haribu nyumba yangu and my family and all that.
But do you know that your wife, not your wife, your girlfriend planned for the death of this girl?
Actually sijajua that. Nimekuwa tu nikifuatilia naona kitu, nimetoa tu nikaona vitu zikispread. Actually I was the first one person kumwambia that his sister anasema amekufa. Mi sikukuwa aware. Of which hata yeye mwenyewe hakuwa aware. So from that ndiyo alienda akaraise awareness, ndiyo akaenda nyumbani aone what's happening.
Uwa. Guys, because of time manzee, najua hii umbea haitaki, hii umbea nitanunua light. Hii umbea haitaki makasiriko na hii umbea haitaki kelele. Hii umbea inataka ukae makini na usikize kila kitu yenye inafanyika. Because of time guys, tutaenda tujue mambo inakuwa vipi, tujue tu vile tutasaidia hawa watu wawili, na kama kuna jambo fiche tutawafichulia actually, na kama kimeumana tutasema aje, tutawa bless.